Katika hii video tuna maswali mawili. Swali la kwanza ni la dondoo, la pili ni la mjadala. Na swali la kwanza dondoo ni kijana fukara kama yule mwenye kula matongo ya macho atakupa nini? Swali la a, eleza muktadha wa dondoo hili. Swali la b, eleza sifa hasi za msemaji katika dondoo hili. Swali la cha, fafanua jinsi mwandishi wa riwaya ya Nguu za Jadi alivyotumia mbinu ya sadfa katika kujenga riwaya. Na swali la pili, jadili mbinu ishi walizotumia wahusika mbalimbali katika riwaya ya Nguu za Jadi. Tuanze na swali la a, eleza muktadha wa dondoo hili. Katika dondoo msemaji ni Chifu Mshabaha, msemewa ni Mangwasha, na mahali walipo wako afisini mwa Chifu Mshabaha. Na Chifu Mshabaha alikuwa akimsuta Mangwasha kwa kumkataa Sagilu na kukubali kuolewa na Mrima, anayerejelewa kuwa kijana fukara ni Mrima. Swali la ba, eleza sifa hasi za msemaji katika dondoo hili. Msemaji katika dondoo ni Chifu Mshabaha, na katika sifa zake hasi moja ni kuwa ni mwenye dharau, ambapo anamuonyesha Mangwasha dharau akiwa kazini. Anamwambia Mangwasha kuwa Waketwa hawana akili hata ya kuchagua wachumba. Sifa yake nyingine hasi ni msaliti, na anaisaliti jamii ya Waketwa na wote waishio Matango kwa kushiriki katika njama ya kuondoa kutoka katika makao yao. Sifa yake nyingine hasi ni katili, na Chifu Mshabaha anashirikiana na Sagilu, Sihaba na wengineo katika mpango wa kuteketeza nyumba za Waketwa ili kuwapoka ardhi yao ya Matango. Sifa yake nyingine ni fisadi, ambapo anamkabidhi Mrima pesa alizopokea kutoka kwa Sagilu kama hongo ili kumshawishi wamfanyie Mtemile Sulia kampeni, ilhali akijua Mrima alikuwa mfuasi wa Lonare. Sifa ya Chifu Mshabaha nyingine ni mkabila, na anaonyesha chuki yake kwa Waketwa wazi wazi kupitia maneno yake. Anasema Waketwa hawana akili. Swali la cha, fafanua jinsi mwandishi wa riwaya Nguu za Jadi alivyotumia mbinu ya sadfa katika kujenga riwaya. Na sadfa ni mbinu ya vitu viwili kutokea kwa wakati mmoja bila kutarajiwa, na vitu hivyo vinapotukia pamoja huwa na umuhimu fulani katika muktadha husika. Hoja ya kwanza ni sadfa kwamba Ngoswe yuko karibu Sagilu anapotokea akiwa na Cheiya na kuingia kwenye hoteli. Ngoswe anashuhudia tukio hilo ili amwambie Mashauri kwamba babake anamwendea kinyume. Pia ni sadfa kwamba Ngoswe anakosana na babake Mtemile Sulia wakati Mashauri rafikiye anakosana na babake Sagilu. Kutokana na sadfa hii, wawili hawa wanaamua kujiunga na kambi ya Lonare na kumsaidia kuwa kiongozi na kuleta mabadiliko ambayo yanahitajika katika nchi ya Matuo. Pia ni sadfa kwamba Lombo mwanawe Lonare ni rafiki ya Mashauri, mwanawe Sagilu ambaye ni mpinzani wake wa kisiasa. Urafiki huu unamsaidia Lonare kuchaguliwa, kwani anaungwa mkono hata na baadhi ya watu ambao wangekuwa wakimshabikia Mtemile Sulia. Pia ni sadfa Mbungulu anapomtembelea rafikiye anamuona Sihaba akiingia Red Beads Lodgings. Rafiki huyu anamsimulia Mbungulu yote ambayo huendelea mle, na hivyo basi kufichua biashara ya Sihaba ya kuchuuza wasichana wadogo. Swali la pili, jadili mbinu ishi walizotumia wahusika mbalimbali katika riwaya ya Nguu za Jadi. Maana ya mbinu ishi ni namna binadamu au wahusika kwenye kazi ya fasihi hujikimu kimaisha, ama kwa kimombo survival tactics. Na aghalabu mbinu ishi hulenga mbinu chanya pekee miongoni mwa wahusika, haswa za kujimudu kimaisha. Kwanza Mrima kuanza biashara ya duka baada ya kupoteza ajira ili kuhakikishia aila yake ama familia yake pato la siku ni katika mbinu ishi anazotumia Mrima. Hoja nyingine kwa Mangwasha kukimbilia eneo la kanisa baada ya mkasa wa moto ili awasitiri wanawe kutokana na maadui. Hata anaongeza kibao zaidi kwenye mlango kama hakikisho la nduli kutomwahi. Hoja nyingine ni Mangwasha anapoishiwa na pesa anaamua kukopa vitu dukani ili aifai jamii yake kama mlezi bora, na kule kukopa vitu dukani ni katika mbinu ishi anazotumia Mangwasha. Hoja nyingine ni Mangwasha anaamini Mungu na ucha Mungu unamsaidia kuvumilia madhila kwenye hofu baada ya mumewe kumwambaa na kizaazaa cha moto kumsibu na wanawe. Uvumilivu pia ni katika mbinu ishi, ambapo Mangwasha anatumia uvumilivu na ustahimilivu kudumisha ndoa na hila yake. Anazidisha gurudumu la malezi peke yake bila Mrima kuwepo, na hata kuwalea wanawe kwa kuhakikishia elimu na lishe afadhali. Ukuruba mwema pia ni katika mbinu ishi, ambapo Mangwasha anatumia kigezo cha ukuruba mwema na wandani wake kama Mbungulu na Lonare kujinasua kuudhia aina. Mbungulu ni mmoja wa karibu wakati anamweleza mabadiliko na hata kutoweka kwa Mrima. Ushauri nasaha hapo unamfaa hadi anampata mumewe. Mangwasha anamiliki hulka ya utu na huruma kama sehemu kuu ya kufaulu kukomboa mengi yanayoenda mrama. Anamhurumia mumewe baada ya kuingia kwa jaa la ulevi na uzinzi. Anahurumia watoto wavulana kama kisasi ama kama kizazi kilichopotea na kufanya mpango wa kibinafsi wa kuokoa. Waketwa nao wanatumia mbinu ya kikatiba kukomboa ardhi yao kupitia kwa wakili Mwamba. Wanabwaga njama ya serikali fisadi ya Mtemela Sulia na kuonyesha unafiki wa Mafamba mahakamani. Hoja nyingine ni kuwa Waketwa wanakumbatia ajira bila kubagua hadhi yazo. Si matopasi, si makarani, si wakulima, kila mmoja almradi kinawapa pato la siku. Lonare anatumia usikivu na ujasusi wa wandani kama vile Sauni, Sagura na Mangwasha kufaulisha njozi yake ya kutawala. Wanapomjia na mengi ya hila za utawala anayapima vizuri na kupanga mikakati tosha ya kufaulu. Hoja nyingine ni kuanzisha biashara, ambapo Mrima anarejea na kuanzisha biashara ya duka baada ya kupigwa kalamu kwenye afisi za utawala mjini Taria, na hilo linahakikisha familia yake pato la siku.